What's up, ni aje? Leo nataka nikaelekeze kitu kimoja ambacho kinapatikana kwenye Poocoin. Poocoin ni website, unaweza kaingia kwenye Chrome au Google ukaandika tu Poocoin ukaweza kuipata. So mimi kwa kuwa tayari ninayo, nitaingia hapa kwenye Poocoin. Kama wallet yako itakuwa haipo connected, uta connect hapa. Mimi tayari account yangu nisha connect. Sasa nikaelezee tips moja ambayo inapatikana kwenye Poocoin inaitwa Wallet TX. Sasa Wallet TX ni nini? Wallet TX ni sehemu kwenye Poocoin ambapo kunaonesha taarifa za token yako ambayo umeweza kuinunua. Kwa hiyo inakuonyesha pale taarifa kwamba token hii uliweza kuinunua kwa muda gani, yani ulinunua ilikuwa saa ngapi, lini, lakini pia ilipanda mpaka kufikia wapi, au pia uliuza mpaka kufikia wapi. Inakuwa inakuonyesha kabisa kwamba ulinunua saa ngapi, lakini ilipanda mpaka ikafikia shilingi ngapi. Hicho ni kitu ambacho kinaitwa Wallet TX. Sasa Wallet TX inapatikana hapa chini, yani umefungua token yako kama hivi, utakuwa kuna hapa balance, utakutana na chart. Sasa huku chini ya chart utakutana kupata kipengele kinaitwa Wallet TX, na ndio kipengele ambacho nataka nikizungumzie. Ukiweka hapa hii option ya kwanza itaonyesha buy and sell, lakini hii option ya pili inaonyesha Wallet TX. Sasa Wallet TX inaonyesha endapo pale utakuwa umenunua token, kama token hiyo umenunua ndio itakuonyesha kwamba ulinunua kwa kiasi gani na imepanda kwa kiasi gani. Kwa mfano kama hapa unaweza kusema inaonyesha kabisa kwamba umenunua kwa kiasi hiki, lakini pia imepanda mpaka kufikia kiasi hiki kinachokuwa kinaonekana hapo. Sasa hiyo ndo kazi ya Wallet TX, itakuonyesha. Maybe unaweza kuona kwa mfano nimepost ukaona imeonyesha dola 100, si dola 500, imeonyesha dola 1000, dola ngapi, dola 9, dola 80. Kinachokuwa kinaonekana pale ni kwamba inaonyesha kabisa yule mtu aliingia sokoni akiwa na dola hizi 9 zikapanda mpaka hapa, aliingia na 10 zikapanda mpaka hapa. Kwa hiyo inayoanza mwanzoni hii inakuwa ndo price, yani dola ambazo mtu aliweka, kiasi ambacho mtu aliinvest, lakini hii ya huku mbele inakuwa ni ile profit ambayo anakuwa ameipata. Kwa hiyo unaweza kuwa umeweka dola 10, lakini huku mbele inakuwa imepanda mpaka hicho kiasi kilichofikia. Unaona, kwa hiyo inakuwa inaonyesha hata kama ile token ikitokea ukauza, itaendelea pia kuonyesha kwamba hii token aliingia na dola ngapi, lakini ilipofika dola ngapi akauza. So unapokuwa umeona imepostiwa dola ngapi, imeenda mpaka dola ngapi, ile ni wallet TX. Maana yake ni kwamba inakuwa inaonyesha kwamba huyu mtu aliingia sokoni akiwa na dola hizi, lakini zikapanda mpaka kufikia dola hizi. Hiyo inakuwa ni hii rangi ya green. Lakini ukiona hii rangi nyekundu inamaanisha huyu mtu ameuza. Yaani ukiona rangi nyekundu inamaanisha huyu mtu ameuza hapo kwenye wallet TX. Kwa hiyo inamaanisha kama alinunua, ukiona zile alama nyekundu kama hivi inamaanisha huyu mtu aliuza kwa kiasi hiki. Unaona, alinunua kwa kiasi hiki akauza kwa kiasi hiki. Kwa alama nyekundu inakuwa inaonyesha ameuza kwa kiasi gani. So wallet TX ni taarifa zinazokuwa zinaonyesha kwamba hii token ulinunua lini, ulinunua saa ngapi, ulinunua kwa dola ngapi. Lakini baada ya muda fulani inakuonyesha kwamba pia baada ya kununua kwa hizo dola ilipanda mpaka ikafikia dola ngapi. Au kama umepata loss itakuonyesha pia kwamba imeshuka mpaka kufikia dola ngapi. So ukiona unakutana kitu kama hicho usichanganyikiwe, inaitwa wallet TX, inapatikana kwenye Poocoin. So follow me mbalimbali ya website za shitcoin ikiwemo Poocoin na website zingine.
Instagram and TikTok.
Nitakuwa naelekeza baadhi ya vitu ambavyo watu wengi vinakuwa vinafanyaje, vinawachanganya, wanashindwa kuvielewa. So follow me kwa ajili ya kujifunza vitu vingi zaidi kuhusu shitcoin.